Na tukija kwa story kamili, Duma kutoka industry ya Bongo Movie ame step in kwenye Refresh ya Wasafi TV. Moja kati ya vitu ambavyo amevizungumzia ni kuhusiana na industry nzima ya Bongo Movie vile inavyoenda. Inaonekana kama haina nguvu ile iliyokuwepo kipindi cha nyuma, na watu wanadai kwamba at least kipindi hicho Kanumba alivyokuwepo kidogo tulikuwa tunaona industry inakuwa, inafika international, kupitia kazi zake mbalimbali ambazo amezifanya nje ya Tanzania. Lakini this time around hakuna, tuoni vitu kama hivyo au tuoni movements kama hizo kwenye Bongo Movie. Na kupitia Refresh, Duma ameweza kuweka wazi kuhusiana na hilo, lakini pia amezungumzia kwa nini bado yeye hajafika international au bado hatujaona kazi zake zikisogea international pamoja na ukubwa alionao kwenye tasnia nzima ya filamu.
Cha kwanza ni lazima utengeneze mizizi kwenye nchi yako ili uweze kutoka nje zaidi. Lakini so far nadhani ni miongoni mwa wasanii ambao nimefanya, nimethubutu na nimefanya na watu wameona. Mwaka juzi nimemta msanii kutoka Australia. Lakini mwaka jana nilikuwa na wasanii wachanga, nimewaibua zaidi ya 140 na wengine wako wanafanya vizuri kwenye tamthilia sehemu tofauti tofauti, sio? Lakini mwaka jana pia nilikuwa na tour, nimeenda South Africa, nimeenda Dubai, nimeenda India, na baadhi ya sehemu hizo nimefanya kazi. Sema kutokana na mazingira ya corona haya, vitu vimestopishwa kwanza, na baada ya corona kuisha inshallah zitaachiwa na mtaona. Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu navuka. Sio siri, of course ya tour yangu mwaka jana, unajua ni kwa mara ya kwanza nimefanya mwaka mpya nje ya Tanzania, lakini vile vile nimekuwa na vikao vingi na maproducer na madirector na vimezaa matunda mengi sana. Ni hii corona tu, lakini kama corona singekuwepo mwezi huu wa 4 kulikuwa na director kutoka India wanakuja kufanya project hapa, kufanya movie na baadhi ya nyimbo hapa. Kwa zote ni jitihada ambazo nimezifanya na kushirikiana na serikali na kile ambacho nimekiandaa pia. Kwa hiyo kusema sivuki, labda kwa wengine waulize maswali yao, lakini Duma kama Duma, na mnaona nikiwa nje wao sifichi, naonyesha. Lengo ni kuwa inspire wengine waone kwa lolote linawezekana ukiamua kufanya. Kikubwa mimi namheshimu Kanumba kwa alipo, Mwenyezi Mungu amlaze salama. Na hata interview nyingi sipendi kuongelea kwa sababu si mtu ambaye alikuwa rafiki yangu au alikuwa namjua. Mimi nilikuwa shabiki wa Kanumba. Kwa hiyo mimi ni mdogo sana kwa Kanumba, si ndio? Mpaka Kanumba anaondoka alikuwa ni mkubwa sana, sio? So mimi kama Duma nafanya kile ambacho mimi nakiweza kwa sasa. Sifikiriage mwingine kwa sababu hata harakati zake sizijui, mimi naona tu kwenye video. Kwa hiyo sije kuwa naye karibu leo kusikia plani zake na vitu ambavyo alikuwa anaongea. Lakini kubwa naamini tuongeongeza chachu kwa sababu hata kitu ambacho nafanya mimi ni kuinspire wengine ili tuwe wengi tuweze kufikia mbali zaidi. Au sio? Kwa hiyo kubwa zaidi ni kuambia wasanii wengine wasibweteke. Kwa kutoka nje ya nchi au kutoka nje ya mipaka ya Tanzania inawezekana. Kama ukijipanga na ukijizatiti vizuri, kila kitu kinawezekana.
Tufanyaje sisi kama Bongo Movie?
Kikubwa kutengeneza kazi na ubora, lakini pia serikali yetu kupitia bodi ya filamu inatakiwa itafute hizo connection. Kwa sababu ukiangalia wanaomiliki majumba ya sinema Tanzania nzima ni Wahindi. Hizo Century Cinema sio unasikia zote ni za Wahindi. Kwa hiyo hawezi kukubali kuingiza movie za watu wengine. Kwa hiyo sasa hivi kuna mpangilio wa bodi ya filamu wanapanga, nimeona hata juzi kati hapo wanataka filamu zetu ziwe zinaingizwa kwenye majumba ya sinema. Kwa hiyo point ambayo ipo ni sisi wenyewe kama wasanii kuhakikisha tunatengeneza filamu nzuri zenye ubora, zinaokizi viwango, kuhakikisha filamu zinazinduliwa sinema. Ndio maana mara nyingi mimi nakuwa sina mashaka na kile ambacho nakifanya. Filamu zangu nyingi nyinyi wenyewe waandishi wa habari mkiwa mashahidi, nazindua sinema. The first time watu wanaziona sinema, baada hapo ndo msikia zipo kwenye application, zipo wapi, zipo wapi. Lakini cha kwanza kazi yako unaipima ubora wake, peleka sinema. Kwa sababu wapi majumba ya sinema wanapima movie kabla ya kuonyesha, sio? Kama na problem nakwambia haiwezekani. Lakini filamu zangu karibuni zote nazotoa kuanzia mwaka 2016 zote nazindua sinema. So sinaga mashaka hata hizo deal ambazo napata nje na ndani ya Tanzania. So sina wasiwasi na kile ambacho nakifanya.